Leo nitakuleteni hadithi ya nguli wa filamu nchini India, Wahindi wakimnathibisha kwa jina la Bollywood Kabash SRK, wengi wakimfahamu kwa jina la Shah Rukh Khan, Bollywood King, mwigizaji, mtayarishaji na mwandishi wa filamu mbalimbali maarufu nchini India.
खुशी और गम तो सब बांटते हैं, मैं तुम्हारे साथ अपनी सजा बांटना चाहता हूं। तुम्हारे साथ रहकर शायद जिंदगी पूरी नहीं होगी, पर जिंदगी तो होगी। क्या ये अधूरी जिंदगी मेरे साथ जियोगी माया? I love you, damn it.
I love you too.
Shah Rukh Khan, star na mwigizaji maarufu wa filamu za Bollywood, mwandishi na mtayarishaji wa filamu mbalimbali. Alizaliwa Novemba 2 ya mwaka 1965 katika jiji la New Delhi, India, kwenye familia ya Bwana Mehmood Khan na Bi Latifa Fatma, iliyobarikiwa na watoto wawili tu, huku SRK akiwa ni mtoto wa pili na wa mwisho kuzaliwa na dada yake aitwaye Shahnaz Lahlaukun Khan. Alianza masomo yake katika shule ya St. Columbus School iliyopo New Delhi, ambapo huko kipaji chake katika michezo kilianza kuchomoza akiwa mdogo kabisa. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari, aliendelea na masomo katika chuo kikuu cha Hans Raj kilichopo New Delhi na kupata shahada yake ya elimu ya juu katika uhandisi wa kompyuta. Mnamo mwaka 1980, Shah Rukh Khan aliingia rasmi katika tasnia ya maigizo, akianza kama mwigizaji katika vipindi vya televisheni kama Fauji na Dil Darija vilivyokuwa vikionyeshwa na televisheni ya taifa la India, Doordarshan. Hapo ndipo jina lake lilipata umaarufu mkubwa, ingawa hakuwa ametengeneza filamu binafsi mpaka alipofanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 1992. SRK aliigiza filamu yake ya kwanza mnamo mwaka 1992 iliyofahamika kwa jina la D1, filamu ambayo ilimletea umaarufu mkubwa na kutambulika katika tasnia ya filamu ya Bollywood. Lakini pia aliigiza katika filamu zingine zilizompa umaarufu na kupata mafanikio makubwa, ikiwemo filamu kama vile Baazigar na Darr zilizotoka mwaka 1993 pamoja na Kabhi Haan Kabhi Na na Anjaam zilizotoka mwaka 1994. Filamu ya Kuch Kuch Hota Hai iliyotoka mwaka 1998 ndiyo iliyomtambulisha ulimwenguni kote Shah Rukh Khan, filamu ambayo aliigiza na warembo akiwemo Kajol, Rani Mukherjee na swaiba wake Salman Khan. Katika filamu hii Shah Rukh Khan alicheza kama baba anayeishi na binti yake huku akimkumbuka mpenzi wake wa zamani. Mpaka hapo ulimwengu ukaanza kumtazama kama star wa filamu kutokana na uigizaji wake ulioonyesha hisia, ufundi na chaguzi za maneno mazuri zilizowafanya watu kupenda filamu zake, haswa zile za mapenzi na vichekesho.
मैं कुछ सुनना नहीं चाहती, कुछ समझना नहीं चाहती। प्लीज भगवान के लिए मुझे छोड़ दो।
What are you doing? एक सेकंड रुको। नैना, काश मैं तुम्हें बता सकता मैं तुम्हें कितना चाहता हूँ। One second. Wait. I love you. I love you. I love you very, very much, Naina. मेरे नैना, मेरी नैना को ढूंढते, इसे प्यार का हो पागलपन या मेरे दिल की धड़कन, मैं तुम्हें भूल नहीं सकता नैना। मैं तुम्हें भूलना ही नहीं चाहता। तुम मेरी हो। मैं तुम्हें जिंदगी भर प्यार करूंगा और मरते दम तक प्यार करूंगा और उसके बाद भी।
Hapo ndipo safari yake ya kuwa mfalme wa Bollywood ikaendelea. Watu wa miaka ya 90 watakubaliana nami kuwa Shah Rukh Khan alikuwa kipenzi kwenye majumba mbalimbali ya sinema kote ulimwenguni. Movie zake kama Dilwale Dulhania iliyotoka mwaka 1995, Dil Se na Kuch Kuch Hota Hai iliyotoka mwaka 1998 zilimfanya kuteka mioyo ya mashabiki na soko la filamu za mapenzi kote ulimwenguni. Shah Rukh Khan aliendelea kufanya vizuri katika tasnia ya filamu za Bollywood kupitia filamu zake kama vile My Name is Khan iliyotoka mwaka 2010, filamu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa kimataifa, ambapo SRK alicheza kama mtu mwenye ugonjwa wa Asperger's syndrome, ambapo hadithi yake ilihusu mapambano ya kijamii na mapenzi. Lakini pia filamu kama vile Chennai Express, filamu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa na kuvunja rekodi za box office nchini India na nje ya nchi. Filamu hii iliyokuwa na maudhui ya kuchekesha na mapenzi iliwakutanisha pamoja kwa mara nyingine SRK na Deepika Padukone. Lakini pia filamu kama vile Happy New Year iliyotoka mwaka 2014, Dilwale iliyotoka mwaka 2015, filamu ambayo ilipata mafanikio makubwa, lakini pia ilijumuisha nyota wengi maarufu. Filamu nyingine za SRK zilizopata mafanikio makubwa ni pamoja na Fan iliyotoka mwaka 2016, Jab Harry Met Sejal iliyotoka mwaka 2017, Zero iliyotoka mwaka 2018, Pathaan iliyotoka mwaka 2023, moja ya filamu zilizovunja rekodi ya kutumia bajeti kubwa na kuingiza kiasi kikubwa cha pesa ilipoachiwa kwa mara ya kwanza katika majumba ya sinema. Inakadiriwa kuwa Pathaan iligharimu bajeti ya kiasi cha rupia crore 225 za India, ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania, na kuingiza kiasi cha rupia crore 634 ambazo ni sawa na bilioni 19 za Kitanzania wiki ya kwanza kuwekwa sokoni kwa filamu hiyo. Lakini pia Pathaan ilivunja rekodi za box office katika nchi ya India na nje ya nchi. Filamu nyingine za SRK ambazo ziliweka rekodi kubwa ni pamoja na Jawan iliyotoka mwaka 2023. Hii ilikuwa miongoni mwa filamu nyingine zilizokuwa na mafanikio makubwa, ikivunja rekodi za mapato siku ya kwanza kuwekwa sokoni. Lakini pia filamu nyingine kama vile Dunki iliyotoka mwaka 2023. SRK ama Shah Rukh Khan alifunga ndoa na mrembo Gauri Chibra ambaye ni mpenzi wa utotoni mwaka 1991 na kupata watoto wawili ambao ni Aryan Khan aliyezaliwa mwaka 1997 na binti yake Suhana Khan aliyezaliwa mwaka 2000, huku Abram Khan aliyezaliwa mwaka 2013 kupitia njia ya uzazi wa teknolojia ya kisasa yani surrogacy. Kwa mujibu wa shirika la Forbes linakadiria kuwa SRK ana utajiri wa rupia crore 7,300 ambazo ni sawa na trilioni 21 na bilioni 8 za Kitanzania. SRK anamiliki kampuni ya kutengeneza filamu ya Red Chillies Entertainment ambayo imetengeneza na kusambaza filamu nyingi maarufu, lakini pia akimiliki klabu ya cricket ya Kolkata Knight Riders inayoshiriki ligi kuu ya India. Shah Rukh Khan ameshinda tuzo mbalimbali ikiwemo Filmfare Awards, tunzo za filamu za India, miongoni mwa tunzo maarufu katika nchi ya India, lakini pia tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, yani Best Male Actor, mara tano kupitia filamu zake za Baazigar, Dilwale Dulhania, Kuch Kuch Hota Hai na My Name is Khan pamoja na filamu yake ya Chennai Express. Lakini pia amefanikiwa kutoa tunzo ya filamu bora, yani Best Film, kupitia filamu yake ya Chennai Express iliyotoka mwaka 2013. SRK alishinda tuzo za kimataifa National Film Awards Kama Best Popular Film Providing Entertainment kupitia filamu yake ya Chennai Express. Kadhalika alishinda tuzo kama vile Padma Shri na Padma Bhushan, tuzo za heshima zinazotolewa na serikali ya nchi ya India. Tuzo kubwa na heshima ambayo aliitwaa na anayemiliki ni ya King of Bollywood kutokana na mafanikio yake kimataifa na ufanisi wake katika uigizaji. SRK ama Shah Rukh Khan ametambuliwa kama mmoja wa waigizaji wakuu wa India kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Mwandaji na msimulizi wako alikuwa ni mimi Jordan Mgoli.
पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है।